Sumu kuvu ni aina ya sumu inayopatikana katika vyakula mbalimbali, ambapo kwa Tanzania mazao ya mahindi na njugu nyasa yameonekana kuchafuliwa sana na sumu hiyo, miongoni mwa sababu zikiwa ni uhifadhi mbaya wa chakula na kutozingatia kanuni za kilimo. Hali hiyo imeisukuma serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzisha mradi wa kudhibiti sumu kuvu, ambapo wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wamepatiwa mafunzo ya kuielewa na athari zake, huku saratani ya ini ikitajwa kuwa ni miongoni mwa matokeo ya athari hizo kwa mtumiaji wa chakula kilichochafuliwa na sumu hiyo.
Ila sasa hapa Tanzania tunaongelea zaidi aflatoxin kwenye mahindi na karanga. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu aflatoxin tayari tafiti nyingi zimeshafanyika na zimeonyeshwa uwepo wa aflatoxin kwenye mahindi na karanga kwa wingi. Kiujumla Tanzania, 40% ya mahindi yetu na 20% ya karanga yanaweza kaa yamechafuliwa na sumu kuvu kwa kiwango ambacho ni zaidi ya kile kiwango kilichosetiwa na ZBS ama na TBS.
Tunajua kwamba Zanzibar sio wazalishaji wakubwa wa mahindi, lakini pia tunajua kwamba Zanzibar wanakula mahindi kwa wingi na mahindi haya yanaagizwa kutoka sehemu mbalimbali, hususan Tanzania bara. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba Zanzibar ina mfumo thabiti ya kuhakikisha kwamba wanaweza kudhibiti ubora wa kile kitu chakula ambacho kinatoka nje ya mipaka ya Zanzibar.
Akifungua mafunzo hayo, Spika wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Zubeir Ali Maulid amewaomba wajumbe kuchukua jukumu la kuelimisha jamii athari zinazotokana na sumu kuvu.
Na mtakuwa msaada mkubwa katika kufikisha elimu hii kwa jamii katika maeneo yenu mnayowakilisha. Mkiwa wawakilishi wa wananchi, mna dhima kubwa ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu sahihi ya sumukuvu na jinsi ya kudhibiti.
Wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wamesema kwa nafasi zao watahakikisha jamii inapata uelewa na inakuwa na usalama dhidi ya tatizo hilo, na kuishauri serikali kuweka msisitizo katika uimarishaji wa miundombinu ya kilimo.
Kwa upande wa mpunga na mchele haukufanyiwa utafiti. Kwa tumwambia waongeze jitihada, wafanye extension ya hii project yao ili sasa kuhakikisha kwamba wanafanya na mazao ya mchele ambao ndio asilimia kubwa sisi tunatumia.
Sumu kuvu ni tatizo la kitaifa ambalo tunatakiwa sisi tulianze kulikabili mapema kabla haijafika katika hatua hii ya mwisho ya mazao haya kufika katika maghala na baadaye kuuzwa au vile vile kutumika kwa mtumiaji wa mwisho.
Ingawa Zanzibar si mzalishaji mkubwa wa mahindi na njugu nyasa, lakini imekuwa ikiagiza kwa kiwango cha juu bidhaa hizo ambazo zinahitaji uhifadhi wa uhakika na kusababisha kuwa sehemu ya mradi huo. Nasra Hadir, ZBC.